Safari ni kuanzia wapi mpaka wapi? Wanawachuoni wamekhtalifiana vile vile katika kuainisha masafa ya safari, na hili ni jambo tunalizungumza mara kwa mara, hata tutapozungumza nyudhuru za safari kwa katika swala na mengineyo, na hasa katika swala kwamba msafiri anaruhusiwa kupunguza swala au kuzikusanya. Inapofika masala haya, tunazungumzia masala ya kiwango cha safari. Wanawachuoni kama Malik na Shafi na Ahmad wao wanasema safari inaanzia masafa ya siku mbili kwa kutembea na ngamia au kutembea kwa miguu. Ikiwa utaamua kutembea kwa miguu, mwendo wa kutembea siku mbili, yani watembea wewe mpaka ufike mahali wapumzika, waanze tena safari, wenda mpaka jua lachwa, wasema nitalala hapa leo. Kesho waanze tena safari asubuhi, watembea hivi mpaka jua likichwa, walala tena sehemu nyingine. Hapo utakapolala sehemu ya pili sasa, kwa mwendo wa miguu wa kawaida itakuwa ni mwendo wa safari sasa, ndio safari hiyo. Kikawaida ukitembea unaweza kutembea mpaka wapi? Kwa mfano tuchukulie labda ufuata hii reli, mwendo wa kawaida tu, sio mwendo wa kuchechemea na mwendo wa kujivutavuta, wala sio ule mwendo wa kijeshi wa haraka haraka, kati na kati tu, mtu mzima afya yake iko sawa, ana nguvu zake, atembea. Kama atafata reli hii anaweza kufika wapi? Mkikadiria labda. Kuna watu washaye kutembea kwa miguu mbali mbali mbali. Sasa tujalie mathalan siku mbili hapa na Korogwe mathalan, au mbele ya Korogwe 65 atakuwa ni zaidi. Kwa hiyo ikiwa 130, 130, 100, yani 65, 65, 130 ndio mwendo wa siku mbili kwa miguu, kwa sababu hatuwezi kukisia kwa ngamia. Ingine ngamia hatuja kuwa na uzoefu naye. Kiasi cha kilomita 150 tuseme, tahdid labda kidogo kama hivyo. Wanasema baadhi yao wanasema ni masafa ya siku tatu, safari ya kusafiri siku tatu. Yani madhhabu ya Abu Hanifa, mtu akishasafiri mathalan kwa miguu kwa muda wa siku tatu. Watu zamani walikuwa wakisafiri, watu kutoka Baghdadi anakuja Madina, anakuja Makka, kishatoka na zake Yemen, Sanaa, alafu anarudi zake njia ile ile, anarudi zake alipotoka kwa miguu. Na baadhi ya wanaochuoni walikuwa wakitembea hivyo kwa ajili ya kutafuta ilmu. Kina Imam Ahmad walitembea kwa miguu mpaka viatu vimechanika, ikawa hawana viatu vya kuvaa, wamefunga matambara miguuni, ikiwa wanatembea safari, wanatembea kwa miguu ala al-aqdam. Safari ndefu sana, maelfu ya kilomita. Allahu almusta'an. Lakini kuna taifa, kundi katika salaf na khalaf, wao hawakusema masala tahdid, yani hawakuainisha kiwango cha masafa kwamba ni siku mbili au farasikh tatu au siku tatu au maili kadha. Hawakuainisha hilo, kwa sababu katika baadhi ya vitabu wanaeleza ni maili 48. Zamani tulikuwa tukitumia sana maili kuliko masala ya kilomita, maili 48. Sasa hakuna tahdidi, baadhi ya wanawachuoni wanasema hakuna tahdidi, yani hakuna kuainisha idadi ya siku wala kilomita wala maili, bali wanasema safari ni ile inayoitwa safari urfan. Kikawaida sisi ni ipi tunayoita kuwa ni safari, kutoka wapi mpaka wapi? Je, watu walioko Pongwe mathalan hapa wakitaka kwenda Muheza, anahesabu kwamba hiyo ni safari au atoka mji kidogo? Mtu akiwa Pongwe hapa akisema anakwenda mjini hapo, anahesabu kwamba yuko safarini, kwamba leo ni musafir, yuwaddi ikhwana, anawaaga ndugu zake, na pengine akafungasha kabisa akajiandaa kesho atasafiri kwenda mjini. Ni safari, yani kwa maana ni safari.
Lakini je, akitoka hapa kwenda Handeni mathalan, sema leo nakwenda Handeni, ajipanga kwamba ni safari, inakuwaje? Bwana mseme jamaa, kutoka kwenda Handeni si hesabu kwamba nasafiri leo bwana, safiri kidogo, safari. Je, Korogwe? Kwani kwenda na kugeuza ndio ilikuwa safari. Dar es Salaam siku hizi watu wanakwenda na kugeuza. Kutoka hapo kwenda Dar es Salaam si safari? Ni safari. Ala kulli hali sheria itazingatia urfu. Sasa hili jambo linatakiwa lihadidiwe, liainishwe, kwa sababu mtu mwingine anaweza kutoka hapa akaenda Tanga kwa safari kwa akili yake yeye. Kwa hiyo inahitaji watu kujua kwamba je, watu wa kimji ilivyo, je, inakuwa ni safari au si safari? Kwa mtu ametoka Tanga amekuja hapa, bwana huyu mgeni wetu msafiri huyu amekuja kutoka Tanga, si ndio hivyo? Sio hivyo. Kwa inakuwa sio safari, sio safari. Kwa hiyo kile ambacho watu wanakifikiria kwamba au wanakiona kiurfu kwamba ni safari, basi hiyo itakuwa ni safari inakubalika shar'an, kisheria itakuwa imekubali na hiyo ni safari, na mtu anaweza kutekeleza nyudhuru zile au ruhusa alizopewa. Na huu ni msimamo ambao umepewa nguvu na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisafiri akienda Arafa na Muzdalifa na Mina, anapunguza swala, na watu wa Makka wako pamoja na yeye wanaswali na swala yake. Alipokwenda haji Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuko Mina, Mina ni nje ya Makka, Mina ni nje ya Makka. Kadhalika Muzdalifa ndio na zaidi nje ya Makka, kadhalika Arafa. Tena Arafa iko nje ya haram, kwa sababu kuna Makka, mji wa Makka, alafu kuna haram, haramu ya Makka ina mipaka yake, imewekwa alama. Ukienda upande magharibi kuna alama kwamba hapa ndio mwisho wa haramu ya Makka. Ukienda mashariki hivyo hivyo, ukienda kusini na ukienda kaskazini kuna alama zimewekwa kwamba hii ni haramu ya Makka. Mina iko ndani ya haramu ya Makka, lakini nje ya mji wa Makka, mpaka uvuke safu za milima kadhaa ndio ufika Mina. Ukitoka Mina uenda Muzdalifa kwa upande wa kusini, na ukitoka Muzdalifa uelekea Arafa, bado unakwenda kusini, kama unaelekea upande wa Taif kwenda Yaman, unakwenda Arafa sasa. Lakini Arafa sasa pale ilipo kuna kijisehemu kidogo kiko ndani ya haramu ya Makka, na hiyo sehemu iliko ndani ya haramu ya Makka si sehemu ya Arafa, kwa maana kwamba ukisimama hapo inakuwa huna haji. Sehemu nyingine yote iliyobakia ya Arafa iko nje ya haramu. Ukiwa ndani ya haramu ya Makka kuna hukumu zake mbali, na ukiwa uko nje kuna hukumu zake mbali. Ukiwa ndani ya haramu ya Makka huruhusiwi kukata mti, huruhusiwi kuwinda mnyama wala kumtisha mnyama, kama ni njiwa nini, hairuhusiwi. Kuna mambo yamekatazwa pale, lakini nje ya haram kuna hukumu nyingine. Sasa siko hata kuzungumzia haram, nazungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa katika haji, alitoka na watu wa Makka wakawa wako Mina, walikwenda Muzdalifa, walikwenda Arafa, wakarudi tena Muzdalifa, wakaja Mina. Sehemu zote hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiswali alikuwa akipunguza swala, na watu wa Makka walikuwa hawatimizi, wakifuata swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala yeye hakumwamrisha mtu yoyote kwamba atimize swala katika watu wa Makka, kwa sababu katika masahaba zake walikuwepo watu wa Makka. Baada ya fathu Makka, watu wa Makka walikuwa watu wakazi wa Makka na masahaba wa Mtume waishi Makka. Sasa lau ingelikuwa inatakiwa lazima kilomita maili 48 kutoka Mina, kutoka Makka pale Masjid Nabawi, Masjid al-Haram mpaka kufika Arafa hazifiki kilomita 48, maili 48 hazifiki. Si Kilomita maili 48, bali hata kilomita 48 zifike. Zikizidi zitakuwa ni 20 tu na kadha, 20 na kidogo, kwa sababu kutoka pale Makka mpaka kufika Mina takriban ni kilomita 8 na kitu. Kutoka Mina mpaka kufika Muzdalifa hapakosi kilomita 5 na ziada. Kutoka kufika Arafa karibu kilomita 10 tujalie, kiasi cha kilomita 18 20 mathalan. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaweza kusema sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni msafiri yeye, kwa sababu alishahama mji wa Makka, pamoja kwamba kazaliwa Makka na amekulia Makka, lakini anaishi Madina. Sasa alipokuja Makka mathalan, tujalie ni msafiri yeye, kwa hiyo akawa anatumia hukumu za wasafiri. Lakini watu wa Makka wao ni wakazi wa mji, na mtu anapokuwa muqimu akiswali na musafir, anayeswalisha swala ni mtu msafir. Musafir ataswali rakaa mbili akiwa anapunguza mathalan salatu dhuhuri. Wewe muqimu, mkazi wa mji, maadamu huko safarini, yule msafiri akiswali rakaa mbili akatoa salamu, wewe utakiwa usimame ukamilishe. Ndio utaratibu. Watu wa Maka hawakufanya hivyo, na wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuamrisha, kuonyesha kwamba kile kitendo cha wao kutoka Maka kwenda Arafa kwenda Mina ni safari, na hazifiki maili hizo, na si safari ya siku moja wala siku mbili. Nishatembea kwa miguu sehemu zote zaidi ya mara moja, safari ya siku moja tu, ndefu, lakini siku moja tu. Haya, kwa hiyo kinachozingatiwa ni urfu, kwamba hii ni safari na hii si safari.